Live kwa Facebook. Danko, unasikia poa eh?
Kabisa kabisa.
Jerry,
Nakupata.
niko free, umeenda kubadilisha shati?
Asimlida hii imenishika ndio fiti.
Umesema si kitambi, ni misuli.
Ani misuli.
Aya, kidogo tu nipeleke live kwa Facebook alafu tuanze.
Sawa.
Sauti iko poa pande yenu, mnanisikia fiti sio?
Nakupata.
Iko safi.
Ah, tuko live sasa. Tuanze na Idi ndo uko Majuba na Idi yako Bangladesh, acha asalimie watu wa pwani wanangoja kumsikiza. Idi, unaendelea vipi?
Yeah, safi sana, nashukuru. Naendelea poa.
Habari ya Bangladesh.
Yeah.
Habari ya Bangladesh kukoaje?
Naendelea poa, nashukuru. Sijui nyinyi mnaendeleaje huko.
Pande yangu niko sawa, labda Danko ndo naona ni kama yuko sawa. Amekuona akaanza tu kusmile.
Okay. But I know wako poa pia. Najua wako poa.
Ndio nilikuwa naambia
Otherwise tuko poa pia, tunashukuru. Beside on the issue ya COVID hapa na pale, lakini we are doing better.
Nilikuwa naambia Danko before that ulisema hii show ifanyiki bila yeye. Sasa sijui ni kwa nini, sijui mko na uhusiano gani na yeye.
No, it's much better because you got a big input regarding on this issue of the goalkeeping. Yeah, he has a very big input. Alafu is part of the people ambao I've worked with also, and I've achieved something with him also. So him and Jerry, both of them, I mean, there's a big input on those two. Yeah, and so many others beside that.
Hiyo ni fiti. Jerry MCA, unaendeleaje?
Niko fiti bana. Naona kochi wangu amekula pilipili bana, amejaa kujaa.
Unaona ameongeza uzani, umesema ni pilipili.
Ameongeza. Unajua huko mpaka chai kuna pilipili ndani.
Ni vizuri anafurahia huko. Danko, wewe ukoaje?
Lakini tuko fiti.
Iko poa.
COVID imekuaje wakati huu wa COVID, umekuwa ukifanya nini?
Nashukuru. Si unajua tu lazima tu indoors kiasi. Imetulemea yenyewe, imetulemea. So haijatupeleka vipoa. So tunasema tu saizi at least tunaweza toka toka.
No. Yeah.
Unaenda pale ground na watch. Sio kitu kingine.
Tuna hope kila kitu itarudi.
Hatuwezi wapatia maji. Yeah.
Tuna hope kila kitu itarudi normal very soon. So tuanze na Jerry, eh?
Yeah.
Maybe for the benefit wenye wajui Jerim Onyango ni nani. Just briefly in less than 2 minutes. Unaweza tuambia ulianzia career yako ya ball wapi? Nini ilifanya kwa kuwa ukaamua kuwa goalkeeper? The point na ukaretire sasa wewe ni goalkeeper trainer. Just briefly under 2 minutes.
Umenipa dakika 2 kama mwanasiasa kweli. Sawa, hata
Sio ni mwanasiasa.
and najaribu. By the way, niligrow mtaa place inaitwa Kibera, specifically Lindi.
Yeah. Yeah.
Nilianza tu ile mpira ya mtaa, si unajua tu ile ya kucheza boli ya kushonwa, lakini with time nikaona hii kitu inaweza nifikisha mahali.
Yeah. Yeah.
Lakini first and foremost naweza appreciate my late parents. By the way, walikuwa wanani encourage sana kucheza ball, wananishow unaweza.
Yeah. Yeah.
Na apart from that pia niligrow kwa familia inapenda ball.
Okay.
Mabro zangu wawili walikuwa wapenda ball, lakini yao ilikuwa ya pozi.
Yeah.
Hawakuichukulia so serious, but me with time nikaiteka career.
Okay.
Kutoka primo nilisoma Kibera Primary, nilikuwa chezea timu ya mtaa hapo inaitwa Resimianto.
Yeah.
Ndio ilikuwa timu mbaya, kila mtaa ilikuwa inaiogopa.
Yeah.
Kutoka hapo nikaenda Ocha High School, Resimianto.
Umesema ilikuwa inaitwaje? Oh, Recimiento, okay, yeah.
Ilikuwa inakochiwa na coach Onyi. Onyi jina kaa yangu bado.
Okay. Yeah, from there?
So from there nilimaliza venye mother alikuwa retrenched, nikatoka Nairobi nikaingia Ocha. Ocha huko nikaenda chuo high school ilikuwa inaitwa Rambula Mixed.
Mm-hmm.
Huko nikachange vitu, unajua home na ball ilikuwa vitu mbili tofauti. Hiyo time especially hiyo shule being ilikuwa chuo ndogo.
Yeah.
Nikaenda nikabadilisha vitu mob. Kumaliza ikabidi tena nirudi Nairobi kuhustle.
Mm-hmm.
Nikapiga KRA.
KRA nilipiga season mbili. Luckily tukipiga na Gor, hiyo tona ilikuwa inaitwa, hiyo time ilikuwa inaitwa President's Cup. Sasa inaitwa hiyo Betway Cup. Gor wakaniona na from there ndo wakaweza nichukua. Hiyo ilikuwa 2008 ndio niliweza kujoin Gor, yeah.
Okay, Gor kapiga season ngapi?
Gor zilikuwa mingi from 2008 to 2016.
Hizo ni miaka 8 Gor.
Hizo ni ngapi? Wewe ndio mtu wa hesabu.
Kama journalist hatujuangi hesabu, but hizo ni miaka 8.
Ama ni hesabu ya do, ni nani by the way?
Yeah, tunao. So sasa wewe unajipa shughuli gani sasa kwa kimpira kwenye wajui?
Saizi na handle Kenya under 17 national team ka goalkeeping coach. Na apart from that pia bado, thanks.
Congratulations.
Apart from that pia bado niko Gor Youth kama goalkeeper trainer na bado na assist kama TM.
Yeah. Ah, hiyo ni poa. Danko, nimesikia mtu hapo kando akisema haujui kuongea, lakini nimesikia mama hapo kando anasema hujui kuongea kwa mbele ya umati. Lakini just briefly unaweza tuambia career yako ya ball ilianzia wapi mpaka mahali uko sasa hivi?
Okay, yangu ilianza pale Kahawa, timu inaitwa Bentos, kuna kukiwa na Leonard Sale. Yeah, yeye alini scout by the way. Mimi hata sikuwa najua talent yangu naweza shika goli mpaka mali nilifikisha.
Yeah.
Then yeah, Maisa hiyo time ndo Maisa ilikuwa na tulikuwa tunacheza hizo matona za Maisa.
Hizi ni miaka gani sasa? For which years?
Ah, ni kitambo. Hiyo hata nikianza kujaribu kurudi nyuma tutafail.
Yeah, ni kitambo. Yeah.
Yeah. Ilikuwa under 10 by the that time, yeah. So aliniscout akanileta Mathare pale. Kapata hiyo time Mathare ndio inaformiwa 94. Yeah, ndo waingie ligi nini. The same time kulikuwa na under 16 and Norway Cup tukaenda nayo. After hapo kirudi senior team ndio hao pia. So ikabidi mimi kama youth keeper kwa very young sana. Yeah. Kidogo nika get opportunity kuchezea, kulikuwa na selection ya by the under 20 ya national team.
Yeah.
But then ilikuwa very young. Shetu alikuwa coach na unajua alikuwa anaamini system ya Mathare ya maisha yani.
Yeah. Yeah.
Yeah, ilikuwa ni real. So akanipatia opportunity, tulikuwa tunacheza, tumereport camp leo, hiyo jioni mnacheza friendly na senior team. So hapo ndio akanipatia hiyo chance ya wewe ndio kwa goli leo.
Yeah.
Nikaperform yani, hiyo performance yangu ilikuwa noma. Rotation alifunga na pena hata. Walifunga 1-0. Lakini performance yangu ilikuwa juu. So huyo kocha alikuwa hapo, alikuwa Vojo. Hiyo time national team ilikuwa na prepare kwenda Namibia. Kulikuwa na Otama, Onyiso na Victor Onyango.
Yeah.
Vojo alikuja akasema, "Ah, huyu kipa mimi naenda naye. Huyu naenda naye, huyu ni talent." Shindo akasema, "Zi, huyu ndio kipa wangu, first keeper." Sasa tuko makipa kama 70 pale camp.
Yeah.
Yeah, so unajua saa mimi nilijipatia position mapema.
Yeah. Yeah.
Yeah. So after hapo tukaenda hiyo Sudan, kurudi baadaye Vojo alikuja akachujwa. Fabish akakuja akachukua timu, akataka sasa ile timu ilikuwa under 20, akataka most of the players hapo kina Kile Nobuta, kina Tom Ogweno plus mimi. Sasa hapo ndo life yangu ya football iliinukiaga hapo.
Okay. Na ulitokaje Mathare ndo ukaenda Tusker? What prompted that move?
Okay, Mathare ilikuwa basi kabla nitoke Mathare nilienda utalii, nitoka Mathare nikaenda utalii. Utalii walikuwa wameofa kunilipia school fees. So hiyo ndio opportunity huwezi pata kwa clubs mingi. So nikaona na brother yangu alikuwa anacheza utalii by the way. So nikaona hii ni opportunity, wacha niende wanilipie school fees. Then yeah, hiyo contract ikakuwa iko safi.
Ah, okay.
Nikapiga one season, then nikarudi Mathare. Mathare nikapiga kiasi, nikatoka nikaenda Vietnam, nikarudi tena nikarudi Mathare kidogo tena nikatoka nikaenda Sweden, tena nikarudi Mathare. Unajua ile ni home.
Yeah.
Yeah, after that ndo nikatoka nikaenda Tusker. Tusker kidogo kulikuwa na competition, ilikuwa na Boni na Samuel Odhiambo. Sasa ilikuwa noma time ya Pamzo hapo.
Yeah.
Kimanzi akatoka Holland, alikuwa Kama coach huko hadi alikuwa ameenda kusomea. Akirudi Sofapaka, yeye akasema, "By the way, naona nikaa sina number one keeper. Si ukuje?" Si unajua yeye ananijua. Unajua ukiona coach anakujua, so anaweza anakupatia ile trust.
Yeah. Yeah.
Nikaona why not? Wacha niende. Kaenda Sofapaka, career yangu tena ikakuwa iko juu zaidi. Na watu wakadhani yeye la elimu yangu, career yangu iko imeishia hapo. So nikatoka Sofapaka tena ndo nikarudi Tusker.
Mpaka mahali uko mpaka saa hii.
Mpaka hapo sasa hivi ndio niko huko bado.
Coach Adel anaona show ameniambia lazima uongee Kilingala kidogo. Na mwasalimia sana nyi wote.
Asante sana.
Yeah.
Wewe coach, wewe ni coach wetu.
Okay, thank you.
Yeah, na Idi, wewe tumekujua kama goalkeeper trainer, but of course lazima ukuwe na history kidogo na ball.
Yeah.
Unaweza tuambia maybe ulizaliwa wapi? Na uhusiano wako na mpira ulianzia wapi?
Mimi nimezaliwa Mombasa, nimekulia Mombasa. Mombasa is home. Na ball, nimecheza bola as a goalkeeper from my childhood.
Yeah.
Although sikufika ile climax ya juu kabisa, but nimecheza ball kwa shule, nimecheza ball kwa Division 1.
Timu gani?
Nimechezea Nyoka FC, nimechezea Young Rovers.
Ah, okay.
But also katika school nimechezea Mombasa High.
Ah, okay.
Yeah.
Na ulianzaje kuwa hii mambo ya goalkeeping training, ulianza vipi?
For me, history yangu ya kuanza coaching, first of all, in the whole history about it, I didn't start goalkeeping directly.
Yeah.
I started to study the coaching itself, general coaching itself. So I started my coaching studies immediately when I quit playing active football. That is 2000. 2000 is when I enrolled myself into coaching. Yeah. After 2000, 2001, then nikapata feeling now to adjust to the position ya goalkeeping training. But first of all, nilikuwa nataka kupata general concept ya coaching, because if you want to be a goalkeeper coach and you don't understand the real coaching or the real meaning of coaching, itakuwa a bit problem. Kwa sababu in terms of organizing the training, how you going to organize the training, you see. So by virtue of that, from the playing side to the coaching side, and then now to the specific, which is the goalkeeping, imenipatia big input through that chain. So since from 2000, I've enrolled myself into coaching. Then from there, it just picked like that up to now.
Ah, okay. Hiyo ipo. Jerry, ndakuja kwako. Of course watu wengi wamekujua ukiwa Gor. Hapo ndo mahali career yako ilipeak sana.
Yeah.
Just briefly, what are some of the good moments unakumbuka time yako ukiwa Gor kama mchezaji? You know, you've played there for 8 good years. What are some of the good memories that you have of your active playing time?
Okay, memories ni mob, but nita select two a few.
Yeah.
Nakumbuka kuna day, one of the best moments tukicheza na FC Nyayo. Ile day kulinyesha mpaka watu wakajua, hey, hii game sasa haichezeki. But see, as players tulikuwa tunajipea tu sai kuko ndani, tunasikia the fans wanaimba huko nje, tunajua tu hii wanaweza kuwa disappointed sana game isipochezwa, but being that pia Nyayo ilikuwa na drainage fiti.
Yeah.
After ilikuwa game ya floodlights, by the way, tulimanage kutoka tukaenda tukawarm, game ikapigwa na tukaweza kuemerge victors. Tulishinda hiyo game 1-0 if I'm not wrong. Ingine ya pili ilikuwa ni ile kucheza Champions League huko Gabon.
Yeah.
Kuna timu ilikuwa inaitwa USB Tam. Ndiyo tulipitia frustrations more, but the way players walipeana yao yote tukiwa huko away ilinimpress sana.
Yeah.
Hapa tulikuwa tumeshinda 1-0, huko wakatufunga 1, ikabidi tuende kwa mapena.
Yeah.
Tukaweza kuwatoa kwa mapena, but kila mtu aligive in his best, na kulingana na ile environment ilikuwa pale, I mean appreciate sana the way players walipeana na the way walicheza. Tulikuwa mpaka na coach Idi hiyo day. And then hiyo ya mwisho ni ile moment tukibeba league 2013. Unajua Gor ilikuwa imengoja for more than 18 years. And being a keeper na captain at the same time, bringing hiyo lost glory back, ilikuwa moment fiti sana for me as a player.
Ah, okay. Danko, kwako unajua pia umekuwa na career refu sana, ulianza kuwa goalkeeper ukiwa very young. But of course kuna zile moments, of course hata naona mamedal hapo nyuma. Kuna zile moments huwezi sahau. Maybe just briefly two or three moments zenye huwezi sahau za your active playing days.
We. By the way,
Just kadhaa zenye ziko from the top of your head.
yangu ya kwanza ilikuwa nakumbuka Cameroon.
Yeah.
Game yangu ya kwanza ile ilikuwa mambo mbaya.
Yeah.
The late Fabish alisema ule mtu hajaicheza leo atacheza. That time by the way nilicheza national team nikiwa na 16 years.
15.
Form 2, nikiwa form 2.
Okay.
Yeah. So kwa mimi naenda kuface wakina Eto'o, wakina Rigobert, kina Geremi Njitap, sasa yako Madrid.
Yeah. Yeah.
Lakini ndio unajua unajichocha. Coach anakupatia morale, ananiambia cheza, upigwe hata bao 5 ama 6 haina shida.
Yeah.
Wewe tunakuduma hapo. But then hiyo game nilikuwa man of the match.
Yeah.
Yeah, walifunga na pena dakika ya 98 kwao huko. Yeah.
So any other moments?
Ziko mingi. Gor Mahia hawa kina Jerry hawa tukicheza nao sana sana wakati mimi ndio nabeba timu yangu. Yeah. Hiyo tu naweza sema.
For you, Iddi, umekuwa goalkeeper trainer for some of the most, one of the biggest clubs in Kenya, which is Gor Mahia. Umekuwa national team. In your opinion, in your line of duty, what do you think makes a good goalkeeper?
Honestly, jambo la kwanza, to make a good goalkeeper, on my side, the way I view on my philosophy or on my thinking, based on my thinking, I think first of all, I would like to see the personality.
Yeah. Yeah. What do you mean by the personality?
I mean, the type of the person himself in terms of his behavior, you see, response yake iko vipi, unaona. And then also talent, you see, someone who ambao mnaweza kurelate. You see, I give you example with the Jerry na Danko. That's the reason why leo kwambia it's good for them wakiwa kwa show.
Yeah. Yeah.
If you want to make a good goalkeeper, you see, ukiangalia kama sehemu kama kwa Danko na kwa Jerry, these are talented goalkeepers, but that is not enough.
Yeah. Yeah. Yeah.
That is not enough. So we basically base on the four columns.
Yeah.
You see, that is the mental, physiological, I mean tactical, technical, na physical.
Yes. Yeah.
You know.
Okay. Jerry, kuna mtu ameniambia nimuulize, of course ni goalkeeper trainer pia, alikuwa keeper Tusker, anaitwa Kiplagat, na kusho unamjua. Ameniambia niulize tu nyinyi wote, tutaanza na wewe Jerry, lakini what are some of the challenges that goalkeeper trainers face in Kenya? Now that nyinyi wote sasa ni msha hang boots, nyinyi ni goalkeeper trainers, but najua Kenya kuna challenges mob sana kwa ball ya Kenya, but what are some of the most pertinent issues that goalkeeper trainers wana face Kenya, say challenges, the key challenges of goalkeeper trainers?
Okay, naweza sema the biggest key challenge ni equipment. Equipment itakuja kitu kama grao. Una get kuna kind of trainings unaweza taka kufanya, but grao itakuruhusu uweze kuzifanya.
Yeah.
So ground ni challenge big.
Okay.
Secondly, una get most of our keepers walikuwa na lack zile basics. So unaanza kumfunza hizo basics kama already ashafika 18 years and above, which huwa inasemwa kunja fish ikiwa ndogo huwa rahisi rather than kuikunja ikiwa big.
Yeah. Yeah. Yeah.
But now that kuna youth structures zimeanza na watu wanaanza kutrainishwa at a very early age, wanaanza kuget hizo information za goalkeeping, nadhani with time goalkeeping department itakuwa poa sana.
Yeah.
But hapo mbeleni si tukigrow up, Ulikuwa una get ground ni challenge bana, unataka kutrainishe, unapata kiwanja yenyewe ni obstacle, so una get ile concept ulikuwa unafaa kuget, hauwezi get the right way juu ya ground.
That's a good point. For you, Duncan, what are some of the biggest challenges? Najua kwa club fiti, maybe watu wasemanga Tusker ground ni mbaya, but whatever I want to believe that whatever you need in terms of equipment as a goalkeeper trainer, Tusker as a football club iko ready to provide. But hakukosangi challenges. What are some of the biggest challenges that umeface kama goalkeeper trainer?
Tu vile Jerry amesema, I think Jerry amesum kila kitu. Equipment ndio shida. Kuna mazoezi unaweza taka kufanya lakini hauna hiyo equipment. Unaona? Kuna yani then grao pia. Grao pia ni challenge kwetu sana. Kuna mahali unaangalia hivi unaweza huyu kipa siwezi mtrainisha hapa, atavunjika. Then unakaa hivi unaangalia, wacha nirukie. Most of the tuko na goalkeeper trainers but not coaches. Unaona? Hiyo ni vitu viwili tofauti sana. So tuna
Hebu expound kwa mtu mwenye haelewi.
kuna ile knowledge pia hatuna zaidi, wengi wetu hatuna hiyo.
Oh.
Yeah.
Okay.
So vitu kama hivyo. Yeah.
So kitu unajaribu kusema tu ni goalkeeper trainers wengi Kenya ni goalkeepers trainers just because they were keepers during their time.
Yeah.
But wana hiyo knowledge ya kucoach wa goalkeepers.
Yeah, kabisa. Yeah.
Okay, nimekupata. Iddi, for you, you've traveled for very, you've worked in very many countries as a goalkeeper trainer. Umetrain some of the best keepers in Kenya. You've studied goalkeeping, I mean goalkeeping coach, as a goalkeeping coach, but you've also worked in Kenya for some of the smallest clubs and you know the challenges these guys face. For you, as someone who is now a very experienced goalkeeping coach, what do you think are some of the biggest challenges that tuna face hapa Kenya in terms of goalkeeping?
Yeah, honestly, for me, the way I've experienced, first of all, is about education. Like the way Duncan just said, it's about education, first of all. I mean, unakuwa kuna a lot of lucky, I mean, missing of goalkeeping education. That's number one. Number two, in terms of the equipment, that's what, like Jerry say, also Duncan say, you see. But fine. But for me, the way nikiangalia deep zaidi is about education. You see, because kama vile Jerry ama Duncan vile wamesema, from playing as a goalkeeper, a former goalkeeper to the coach. Unaona, those are two things. But what about the third one? The third one now is education. You understand? Because now, if you play, number one, as a goalkeeper, number two, now you want to be the coach, like Jerry and Duncan. Itakwako, we call it, in our language, we say, me and the ball. Understand? Vile ambavyo alikuwa akitrainishwa, ndivyo the same ata apply, because he will never have any other idea. Understand? But akiwa anapata education, then it will be him, the ball, and the goalkeeper.
Much better knowledge.
You see. So now sasa yeye atakuwa na uwezo pia wa kuplan training. Unaona? And through that hata kama equipment itakuwa ni shida, lakini atakuwa na something ya kuimprovise as a coaching, kwa sababu atajua wazi, okay, maybe I need cones. Unaona? Maybe I want to do cognitive training. You see, which sina markers, maybe blue, yellow, red, or white, something like that. But now akiwa smart, then anaweza improvise something. You understand? So for me, it's about education, number one.
Okay.
I'll just base it because of education. Yeah.
What else do you think really needs to change in the Kenyan goalkeeping sector? Because you are one of those, like I said, you are one of those guys that is really experienced in this sector. Kitu gani hiyo moja unafikiria inafaa kuchange sana kwa upande wa goalkeeping Kenya?
First and foremost is about education. Secondly, it is about seminars, workshops, unaona.
a lot of, kama vile ambavyo watu wanavyofanya general coaching, you see, kuwe na a lot of opportunities za goalkeeping training, unaona, goalkeeping education, kuwe na forum ya conferences, unaona, workshops, unaona. Itasaidia sana for them to understand, because unaweza pata, I'm watching a lot of trainings here. Unapata watu wanafanya training, ndio fine. For me, I can understand what he wants to do, you see. But in a real sense, organization, you see, haipatiani a good reflection of the topic.
Okay.
Yeah.
Jerry, kwa upande wako what do you think inafaa kunini kuimprove kwa sekta ya goalkeeping Kenya?
Yes. Naweza tu add tu on what Coach Iddi amesema. Education ni kitu vital sana. Nadhani Jeff, ukiweza tembea uone most of these teams zinacheza league, hizi divisions za down kama Div 1, Div 2, utahesabu tu zile matimu ziko na magolkeeper trainer. Very few wako nazo. So nadhani more classes zikicome on board, nadhani itakuwa kitu fit sana. Na on that note, 2018 kulikuwa na goalkeeping course yenye ilihappen hapa Kenya, na nadhani hiyo ilikuwa plus big sana kwa federation, na tuna hope this coming season more and more courses zita come on board ili wase waweze kuzipiga na waweze kuevert hiyo knowledge wamepata, cause unajua boli ya saa hii inaenda ikichange. Zile vitu tulifunzwa na Danko zile miaka zilipita, si the same same things unaweza funza makipa saa hizi. Unampata the kind of warm ups tulikuwa tunadu, si the kind of warm ups unafaa kufanyisha kipa wako saa hii. Juu saa hii apart from coaching huyo kipa, inafaa pia unamuongelesha.
Yeah, ni kweli.
Because kama utaweza muongelesha juu wewe ushakuwa kwa hiyo position, sidhani kama ataweza kugive his best. So nadhani tu ni hizo education, then waeke mtu an understand what it takes to be a goalkeeping coach, na ni msee ameshakuwa kwa hiyo industry, anajua nini inafaa huyo kipa afanye at any given time.
And for you Duncan, given the opportunity, ni vitu gani zenye unaweza penda sana kubadilisha kwa sekta ya goalkeeping Kenya?
Mimi nitaongeza tu kwa Jerry na Coach Iddi.
Yeah.
Hiyo knowledge tuweze tu kuipata. Federation kama itaweza kuleta more of those hizo macourses ama whatever, inaweza saidia sana, inaweza saidia sana.
Yeah.
Because ndio kuna watu wanataka kutrainisha makipa wengi sana, but hawana hiyo nini.
Wana hiyo knowledge.
Unajua atamtrainisha, yeah, hawana hiyo nini. Atamtrainisha tu yeye anajua. Leo kesho hivyo hivyo, but inategemea kwa Monday leo namtrainisha hivi, Tuesday hivi, unajua mpaka siku ya game. Lakini sasa utapata tu si tunatrainishaga tu kutrainisha, kipa ametrain bora, lakini hujamsaidia. Kipa lazima understand game, timu yake inafaa kuchezaje. Unaona, coach anataka timu ichezeaje, tunacheza system gani, vitu kama hizo zitatusaidia sana by the way.
Okay. That's fine. Iddi, you've worked with very many local keepers, very good keepers. Najua hawa wawili wako hapa ni your friends and of course were some of your best keepers. But if you were to choose maybe one or two or three, who are some of those very good keepers that you think you enjoyed working with, be it in the national team ama kwa club level? Makipa gani wawili ama watatu wenye ulienjoy kufanya nao kazi sana na why?
Okay, for me, honestly, I enjoy a lot to work with Jerry and Danko. Both Jerry, I work with him in Gor Mahia, and Danko, I work with him in national team.
Why is it so? Why?
So the reason why when I joined Gor Mahia in 2012, it was a very good pleasure for me, first of all, kwa sababu it was immediately from my intensive advanced coaching, You see, so which directly from there nilijoin Gor Mahia.
Yeah. Yeah.
You understand? And I think at that day when I went to the ground, I think hata Jerry mwenyewe alicheka nadhania. Walicheka on the first day when I was joining the team, City Stadium, because they didn't believe like, huyu kijana ni vipi, because they were seeing me very small.
Alikuwa ka kijana under 12.
Yeah. Unaona? So walikuwa wanaona ni mdogo sana. So what ili inspire sana na ile ambayo ilini drive zaidi ni kwa first of all, kama vile nilivyokuambia, kwa kupata team kama hiyo, kwa sababu at that time kulikuwa kuna Jerry, kulikuwa na Mapunda, I think there was the Kasaya. Yes. Jerry, Mapunda, Kasaya. Unaona? So ilikuwa a good challenge kwangu mimi first of all, and I was eager on it. You see, I was very eager on it. And at that time when I was joining the Gor Mahia, I think people, they were just on his Jerry neck. You see, they were just on his Jerry neck because they were saying, "Ah, huyu bana huyu, ah, ah, unaona hawezi. Sasa hii bana kidogo ame drop nini," vitu kama hivyo, unaona, because everyone walikuwa na focus kwa Mapunda, everyone na focus kwa Mapunda. But what I've worked there, na Jerry mwenyewe pia ameona the changes, the way tulimake up, it was a very big input. You see, it was a very big input. I think at that time Gor walikuwa wako chini sana when we joined the team. Gor walikuwa wako chini. I think number 13, I think at that time. 13? Yeah. So we work, we work, we push, we push very hard until tukamaliza first leg, tuka jump from 13 to kitu kama number 3 there hapo. So the achievement ile ambazo ili inspire zaidi is on the second leg. I think we conceded only one goal. You see, we conceded only one goal in second leg. Out of how many games? Out of 13 games, we conceded only one goal.
15.
You see, and we are nearly to win the league. But like it was the last game and we conceded that goal against Thika. You know. So it was a very big achievement kwangu mimi kwa sababu I bring Jerry from the position ile ambayo alikuwa yuko nayo, a very tough position, you see, to the best position. You know.
And for Danko?